Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kwanza, kabla ya kuanza, ni muhimu kufanya uchunguzi wa bure ili kubaini chanzo cha tatizo. Unaweza kuangalia mambo kadhaa kama vile: moja, kuangalia ikiwa kompyuta inawaka au la. Ikiwa haitoi ishara yoyote, jaribu kuunganisha kwenye chanzo kingine cha umeme. Mbili, angalia kebo za umeme na betri. Betri inaweza kuwa na tatizo, hivyo jaribu kuondoa betri na kuungana moja kwa moja na umeme. Tatu, ikiwa kuna mwangaza wa LED, angalia rangi na muundo wa mwanga huo. Hii inaweza kusaidia kubaini tatizo. Nne, baada ya kufanya uchunguzi wa awali, ikiwa tatizo bado lipo, ni wakati wa kufikiria huduma za kitaalamu. Kumbuka, ina huduma ya kuchukua nyumbani kwa ukarabati. Hii inamaanisha unaweza kuwasiliana nao na watafuata kompyuta yako moja kwa moja nyumbani kwako. Hii ni rahisi na inakuokoa muda. Tano, wakati wa kuwasiliana nao, hakikisha unatoa maelezo yote muhimu kuhusu tatizo ulilokutana nalo. Hii itasaidia wahandisi kupata ufumbuzi wa haraka. Sita, wakati wa ukarabati, gharama zinaweza kutofautiana. Kawaida, ukarabati wa EliteBook 840 gramu 6 huanzia $50 hadi 300 kulingana na tatizo. Ni muhimu kuuliza kuhusu gharama kabla ya kuanza ukarabati ili uweze kupanga bajeti yako vyema. Saba, baada ya kupokea huduma, hakikisha unajaribu kompyuta yako ili kuthibitisha kwamba tatizo limefanyika. Ikiwa tatizo linarudi, wasiliana na mtoa huduma mara moja. Kwa hivyo, kwa kumalizia, ukarabati wa EliteBook 840 gramu 6 ni mchakato wa hatua kwa hatua, kuanzia na uchunguzi wa bure hadi kupata huduma sahihi na gharama zinazohusiana. Hakikisha unafuata hatua hizi ili kupata matokeo bora. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.